Maana nazungumza na mashabiki wetu kama hivyo, mashabiki wamekuja, tumekuja vizuri, tumesupport Simba yetu. Simba imeshinda, tunawapongeza sana watu wa Simba, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana vizuri.
Woinda, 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 woinda,
Sasa pia timu yoyote, si kwenye makundi tunaitaka timu yoyote ambayo ni kigongo Afrika. Tunataka tucheze nazo vile timu ambazo ni kigongo, na hizo ndo zitatufanikisha sisi ubingwa wa Afrika, kwa sababu zitakuwa zinatufundisha pale ambapo tumeishia, ndo zitakuwa zinatuonyesha kwamba mwisho wetu ni hapa. Sisi hatutaki timu nyepesi nyepesi. Kafu watuandalie timu nzito nzito kama TP Mazembe, AS Vita, watu kama kina Wydad Casablanca ndo tunawahitaji experience. So timu kama hizi ambazo zinakuja za ajabu ajabu zinakuja kupaki basi hapa.
Kucheza rede, mpira wa makaratasi, sisi tunacheza mpira wenyewe. Hatuwataki nne kitobo. Simba. Sisi Simba, Simba ndo timu yenye wachezaji wazuri Tanzania nzima. Simba ndo wachezaji, Simba ndo timu ambayo ina piskali Tanzania, na Simba ndo timu yenye hela Tanzania.
Blood Hurricane. Blood Hurricane na maana anasema hivi, tufani ya damu. Hawa leo hii akutana na wa imepita, tunaita tufani Blood Hurricane. Tufani linang'oa mizizi, mabati, miti. Sasa nawaambia hivi, sasa hivi tunaenda mapinduzi, leo tunaenda wazima wazima. Wale walikuwa na shabiki wale wanaenda kupata cha mtema kuni. Mimi naambia hivi, kuna watu wako kule Zanzibar wanaongea sana. Sasa hivi wanakimbia. Hichi ni kimbunga cha damu.
Pumzi shakata.
Sio
Unamaanisha na kombe la Mapinduzi pia mnaenda kulichukua?
Hivi wewe kwa akili yako nani akuzuia kule? Takataka wanavaa binzari kule? Na Mungu na wote. Kuna takataka, kuna mtu anavaa binzari kule. Kuna mtu anavaa binzari. Huyo ndo tunashindana naye sisi.
Sasa hivi kombe la kiwembe, kile kiwembe tunabeba.
Na ana tabia ya kujifungisha na kurudi mapema. Huyo mtu ana tabia kujifungisha na kurudi mapema. Tunaambia mechi inayokuja ashinde na Namungo.
Ushindi wa leo faida kwa Utopolo. Nasemaje? Ushindi wa leo faida kwa Utopolo, kwa sababu Utopolo tumeweza kuwasaidia, mwakani tunaingiza timu 4. Sasa faida kwa nani?